Baada ya mchakato kufanyika kwenye vyama vyote vya siasa nchini kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Oktoba 27 mwaka huu 2024, wagombea mbalimbali ambao wamesimamishwa kwa ajili ya kwenda kugombea nafasi za wenyekiti kwenye vitongoji, mitaa na vijiji vyao, bila kusahau wale wajumbe, wamezungumza na haya ni maoni yao kuelekea katika mchakato huo, wakisisitiza uchaguzi uwe wa huru na haki.
Kwa majina ninaitwa Neema Abdalla, ni mjumbe wa Baraza Kuu, nawakilisha Baraza la Vijana Taifa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini vile vile ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wenye mtaa wa Hangoni, Hangoni A. Nachotaka kukizungumza kwenye mchakato huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali haitendi haki. Haitendi haki kwa sababu ya mapingamizi waliotuwekea kinyume kabisa na utaratibu, engua ya wagombea wetu, mimi mwenyewe waliniengua. Lakini kwa jitihada za chama changu na viongozi wangu wa chama tulifight, nikaweza kurudishwa na mpaka sasa mimi ni mgombea halali. Na kati ya wagombea 528 Chadema tuliweza kusimamisha wagombea 300 plus. Hiyo iliwapa hofu. Iliwapa hofu na kuwatingisha na kuona kwamba hatukuweza kusimamisha wagombea. Walivyoona tumeweka wagombea wenye nguvu wanayekubalika kwenye mitaa, kwenye vijiji, wakatumia hiyo nafasi. Lakini tunachotaka kuiambia serikali, waache haki itendeke. Waache huu mpira tukaucheze CCM na Chadema. Nikiwa kama mgombea mwanamke, lakini kama kiongozi mwanamke, nitumie fursa hii kuwaambia wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake ni wafanya maamuzi kwenye ngazi tofauti. Twendeni tukashiriki uchaguzi. Tusisuse uchaguzi kwa sababu haki yetu ya maendeleo na haki yetu ya kupata stahiki zetu kwenye mitaa yetu, tukafanye maamuzi kwenye sanduku la kura. Ukisusa ukakaa nyumbani, ikiwa unamtaka Neema akawe mwenyekiti wako, hautanisaidia Neema kuwa mwenyekiti. Lakini niwaambie wanawake, sisi ndo tunakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuhakikisha hatupotezi pointi moja. Tushiriki kikamilifu, tukachague viongozi wenye tija wanayotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukasimamie ilani ya chama chetu, tukasimamie misingi na utaratibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tupate viongozi watakao kwenda kutatua kero na changamoto zetu. Tupate viongozi watakaye kwenda kutuwakilisha kwenye vyombo vya maamuzi vya serikali yetu ya mitaa. Mimi nikiwa kama kiongozi wa Chadema ninawatakia amani wanachama wetu. Niwaombe mchakato ukiwa wa halali, usiokuwa na changamoto, tukashiriki kwa utaratibu kabisa, tupate viongozi wa halali. Lakini nitoe rai kwa viongozi wa chama pinzani, wapinzani wetu wakubwa kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, wakubali pale wanaposhindwa, waone ni demokrasia. Na pale tutakaposhindwa sisi tutakubali, tutaheshimu demokrasia. Wakikiuka demokrasia tutakutana na nguvu ya umma. Natangaza amani kwa wagombea wote na wanachama wetu wote na wa Chama cha Mapinduzi. Tusitumie lugha za kuuzi, tusitumie lugha za kuumizana, kwa sababu baada ya uchaguzi wa serikali ya mitaa maisha yanaendelea. Tunakutana kwenye vijiji, tunakutana kwenye mitaa, maisha yetu yanaendelea. Watoto wetu wanasoma pamoja, sisi tunachota maji pamoja, tunatembea pamoja. Hicho kitu kituunganishe, lakini tusimamie haki. Mwenye nguvu ashinde na atangazwe.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Omari, nagombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na nimepita, sina mpinzani, nimepitishwa kwenye kura za maoni, nimeshapita, nimefanikiwa kupita bila mpinzani, hakuna wasiwasi wowote. Nategemea tarehe 27 mwezi wa 11 na kwenda kuidhinishwa tu kuwa kiongozi wa kitongoji cha Mbilikati. Sisi hatuna lugha tofauti ambayo za kukashifu chama chochote, lakini kwa kuwa mimi sina mpinzani na hakuna haja ya kukashifu chama kingine kwa kuwa kwanza hawapo. Sisi tuko vizuri, sawa, hatuna mpinzani aina yote. Na washawishi wasio na lugha chafu, sababu sisi Watanzania wote tunapendana wote kwa ujumla. Hakuna haja ya kutoa kashfu kwa kashfu wengine, waambie bwana wewe na nini na nini. Kwanza kwetu Mbilili hawapo.
Upande wa kwetu kweli, kwa upande wa kwetu Imbilili kwanza hawapo na sikuwasikia. Wangekuwepo ningelizungumzia.
Majina naitwa Augustine Mwaimu Hiza, ni katibu mwenezi wa jimbo la Babati kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mchakato wa uchaguzi huu kwa kweli hauko kiuhalali. Kwa sababu gani? Tumekushapiga kelele kwa muda mrefu kwamba viongozi wa serikali wasio ni wasimamizi wasaidizi au wasio wasimamizi wa uchaguzi, hasa kupitia TAMISEMI. Leo viongozi wa kata wale ambao ni wasaidizi wale, makatibu watendaji, maafisa watendaji wale wamekata watu na kuambia wengine kwamba akili zao, vichwa vyao sio vizuri. Anayethibitisha habari ya kichwa sio kizuri ni dokta, sio mtu wa kawaida. Sasa hii imefikia mahali ambapo si pazuri. Wa kwanza alikuwa ni mgombea wa ujumbe kata Maisaka eneo la Sawei. Nilipambana na afisa uchaguzi mkuu, wakarudishwa siku ile ile. Wengine ambao ninao ni wanne wa kata Nangara. Mmoja ni mwenyekiti wa kitongoji ndio anafuatwa na viongozi wa CCM na kutishiwa kwamba ajitoe. Na sisi, mimi natoa kauli kama katibu mwenezi wa jimbo la Babati, atatoa gharama zozote zile kama atajiengua kwenye nafasi, kwa sababu ni watu wamejitolea. Kama ni kumsaidia aje tumsaidie, tumpeleke kituo cha polisi kwa kutishiwa, lakini sio kujengua kitaratibu za namna hiyo. Na hao wengine nao wamewekewa mpingamizi ambao sio sahihi. Kwa hiyo hii kitu inaniumiza. Kama tunajenga nchi wote pamoja, kwa nini kunakuwa na figisu za namna hii?
Pamoja na yote hayo, uchaguzi ni tarehe 27. Kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mmejiandaaje?
Tumejipanga, na nimesema tumejipanga, na ninasema wazi wasikie kwamba mimi si yule wa kawaida. Nitaingia na mlango wa ofisi. Yoyote atakayefanya ubadilifu mahali popote kwenye jimbo la Babati, mimi nitavana naye. Sintaogopa chochote na wala sintaogopa lolote, kwa sababu tumesajiliwa kisheria. Hii habari ya kuogopana hii ndio tunafika mahali tunafanyana vitu vya ajabu ajabu. Tumesajiliwa kisheria. Kama hataki wafute vyama vyote, wabaki wenyewe wawe miungu watu. Na wanachoogopa nini? Wametoa pikiti zaidi ya 200. Sisi hatuna pikipiki 200. Wanachokiogopa nini? Unajua mfamaji hakosi kutapatapa, tafuta hata majani akamate ili ajiepue. Kumbe ndio moja kwa moja anakwenda baharini. Safari hii tunao na hatujengui.
Majina naitwa Juma Rashidi Mohamed, ni mgombea wa kiti cha wenyekiti kutoka Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Magugu, kijiji cha Mapea. Mimi kama mgombea wa chama kutoka kwenye chama changu Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti wa kijiji, kwanza kabisa nchi yetu ni amani. Ningependa kampeni zetu ziende kwa ustaarabu, tusitoe lugha mbaya, tuweke lugha nzuri za mila na desturi za Kitanzania, kwa sababu sisi ni wamoja, hatuna haja ya kutoa lugha za matusi. Kimsingi sema sera nzuri. Mfano kama chama chetu kimefanya mambo mengi katika nchi hii, maendeleo makubwa, barabara, zahanati, shule. Hayo ndio mambo ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajivunia, na pia na wenzetu pia nao vile waseme mambo ambayo wanatarajia kuyafanyia nini ndani ya nchi hii. Kimsingi wasije wakafika mahali wakatoa lugha sio nzuri, zinaweza zikasababisha zikaleta tafaruku ndani ya nchi hii, na tusingependa, kwa sababu nchi hii ni wamoja, tusingependa tulete mambo ambayo yasiyokuwa na amani. Mimi kweli hakuna mtu yote amepewa pingamizi. Wote tumepewa taratibu nzuri na serikali imefanya vizuri na chama chetu na nchi hii inakwenda kwa taratibu na sheria. Kama utakuwa umekosea, lazima ionyeshe umekosea. Kwa hiyo hakuna mtu amependelewa. Hata chama chetu kwenye sehemu zingine mbalimbali zimewekewa pingamizi kama vyama vingine. Kwa hiyo hakuna ubaguzi wa chama hiki wala chama kile. Kama umekosea taratibu, haiangalii Chama cha Mapinduzi, haiangalii chama kingine. Kwa hiyo kimsingi serikali waliopewa usimamizi wa uchaguzi, kwa hiyo wametenda haki, haikupendelea chama chochote. Mimi ningependa nchi yote ya Tanzania, kwa sababu huu ni uchaguzi wa kikatiba, ningeomba Watanzania wote wajitokeze tarehe 27 kwa kuchagua viongozi waliokuwa makini, wenye uwezo kusimamia maendeleo kila sehemu, kuanzia kijiji, kitongoji.
Mimi kwa jina naitwa Pascalina Orondi kutoka kijiji cha Endebek, kitongoji cha Aben. Furaha kubwa sana kwa sababu chama chetu cha CCM haina kipingamizi katika kijiji chetu cha Endebek. Kwa hiyo nina matumaini makubwa Chama cha Mapinduzi itapita kwa kura 100. Vyama vyote visiwe na maneno ya makashfa kutoka kwenye vyama vyao, tutumie ustaarabu.
Kwa majina yangu naitwa Monica Sani Bombo. Mimi ni mgombea wa mjumbe wa serikali ya kijiji cha Endebek, kata ya Riroda. Mimi kama mgombea, kwenye maoni yangu napenda vyama vyote vikae kwa utulivu, tufanye uchaguzi wetu kwa amani.
Kwa majina naitwa Amina Hando, nimetoka kijiji cha Endebek, mtaa wa Kitang'wero. Baada ya uchaguzi wetu wa kura maoni, tunategemea kuwa kwa sasa hivi kura tarehe 27 tunachagua viongozi bora twa amani, na CCM yetu imeshapita katika kitongoji chetu na kijiji chetu cha Endebek. Kwa ushauri wangu, ninapenda kampeni sasa hivi tutaanza, tunazindua tarehe 20. Tunaomba kampeni yetu iende kwa utulivu, usiwe na bughudha, tusitukane vyama vingine. Tuombe kura kwa wananchi ili tupate kura, tuwe na amani.
Kwa majina anaitwa Afani Matipula, ni katibu tawala ofisi ya mkuu wa wilaya. Kama mnavyofahamu kanuni na mwongozo wa uchaguzi, katibu tawala wa wilaya yeye ndo anakuwa mwenyekiti wa kamati ya rufani, ambapo uteuzi wa kamati umefanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa, na kamati yetu iko vizuri na tumeshafanya uapisho. Kwa hiyo ni kamati ambayo iko tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa ratiba za matukio ya uchaguzi, usikilizaji wa rufaa ulianza toka tarehe 10 mpaka mwisho tarehe 13 ambayo ni kesho, na mpaka sasa kama wilaya sisi tumeshapokea tayari barua za mapingamizi ya uchaguzi. Jana tumepokea mapingamizi matatu ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi, lakini na leo tunaendelea kusubiri kwa yoyote ambaye atakuwa bado hajaridhika na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi kuja kwenye kamati ya rufani. Kwa sasa sisi tuna kadri tunapopokea ndio kadri tunavyoshughulikia mapingamizi. Kwa mfano tumepokea jana na leo tumekubaliana kwamba tuyapitie ili tuone msingi hasa mapingamizi, lakini pia kwa kupitia kanuni na taratibu za uchaguzi tufanye maamuzi na tutoe haki kwa wale ambao wameleta mapingamizi. Lakini ukiachia hayo, tunaendelea kupokea. Kwa mfano tuna siku ya leo na tuna siku ya kesho. Kadri tutakapokuwa tunapokea ndio kadri tutakapokuwa tunashughulikia. Kwa sababu tunaendelea kupitia, lakini kwa haraka haraka ni mapingamizi ambayo ni kutoka kwenye vitongoji. Hasa kwa sasa tumepokea kutoka kata moja ya Dareda, ambapo kuna vitongoji pale vitatu ambapo wagombea wa nafasi ya wenyekiti wamelalamika kutokana na ujazaji, kimsingi ni ujazaji wa fomu. Kwa hiyo kwa sababu wameshaeleza kwamba ni changamoto ya ujazaji wa fomu, tunachokifanya sisi ni kupitia zile fomu, na bahati nzuri uchaguzi kwa haki, zile fomu zilibandikwa na kila mmoja alikuwa na nafasi ya kuangalia fomu yake, lakini kuna fomu pia kila mgombea amebaki nayo. Kwa hiyo ni kitu cha kupitia, tunapitia fomu zote na kuona kama kweli hilo kuna makosa kwenye fomu, lakini kama liko jambo lingine, kwa sababu na wao pia tutawahusisha kuwasikiliza ana kwa ana pamoja na kuandika barua, lakini tutawasikiliza pande zote mbili ana kwa ana. Kwa hiyo kama kutakuwa na lalamiko lingine ambalo litawasilishwa kwenye vikao vyetu, basi tutaona namna ya kuliamua kulingana na kanuni zetu. Nataka nitoe wito tu kwa wale ambao hawajaleta malalamiko, wasikae tu kuamini kwamba kwa sababu yako maneno kwamba wako watu hawatendewi haki na nini. Kanuni zile zimeeleza na zimeweka wazi uchaguzi utakuwa wa haki, na ndio maana hizi kamati zimeundwa. Nataka nitoe wito kwa yoyote ambaye hajaridhika na maamuzi yoyote ya uchaguzi ambayo sasa kwa mujibu wa kanuni zile yanapaswa kuleta kwenye kamati ya rufaa, walete kwenye kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa yenyewe ni iko vizuri, inatenda haki na iko neutral, haina mlengo wowote, inamsikiliza yoyote na itatenda haki kwa yoyote ambaye atastahili haki yake.
Kutoka hapa mjini Babati, mkoa wa Manyara, mimi ni John Walter. Kikubwa Novemba 27 mwaka wa 2024, mwambie ndugu yako tukutane kwenye kituo cha kupigia kura, tuweke tiki kuhakikisha tunachagua viongozi watakaotuletea maendeleo katika maeneo yetu.